Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Mheshimiwa Baba Padre Kiongozi, Baba Erasto Mcha, wapendwa viongozi halmashauri walei parokia hii teule, kamati tendaji, wapendwa viongozi wa jimbo halmashauri walei mlioko hapa, wapendwa makatekista wetu, wapendwa wanakwaya, wapendwa vijana wetu wa Katoliki Moshi Online TV, na wapendwa taifa lote la Mungu, wana parokia hii teule na wageni wote, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Leo ama kweli, kama alivyoonyesha Baba Padre kiongozi pale mwanzoni, ni furaha kubwa kwetu sisi wana Kikavu. Ninaomba tumshukuru Mungu kwa mema anayotujalia. Kama alivyosema tangu pale mwanzoni, ni siku yetu ya parokia, ni siku ambayo tunatafakari juu ya maisha yetu na maendeleo yetu ya kiroho na yale mengine pia ya kimwili. Leo ni kama wafanyabiashara wanaposema kazi ni asubuhi au biashara ni asubuhi na jioni ni nini? Mahesabu. Ni kama leo wakati huu ndio sababu tumeacha shughuli zetu zote na tuko hapa tumejaza kanisa hili, ni kama tunafanya mahesabu. Paroko anafanya mahesabu, viongozi wanafanya mahesabu, na ninyi nyote mnafanya mahesabu. Tuangalie, je, kuna faida ama hapana? Je, biashara niliyofanya imeniletea faida gani? Je, ina hasara ama haina hasara? Au iko tu haina hasara wala haina faida, iko hapa hapo, imelala hivyo hivyo, faida hakuna, hasara hakuna. Basi ni wakati tunajitafiti kiroho, tumekwenda namna gani katika maisha yetu ya kiroho hapa parokiani kwetu. Leo ni siku ambapo jumuiya zote zinakutana kwa pamoja. Leo ni siku ya jumuiya kuu parokia, tunakutana pamoja, tunasali pamoja, tunamshukuru Mungu pamoja na kutafakari hayo ambayo nimesema kwamba tujiangalie tuko wapi. Sasa mimi nikienda mahali, Baba Askofu amenituma hapa leo, kaniambia nifike na niongee na ninyi. Kwanza niwapongezeni sana kwa siku hii ya leo. Na nimpongeze Baba Padri kwa huduma za kitume hapa parokiani. Niwapongeze ninyi nyote viongozi, halmashauri walei, kamati tendaji na wale viongozi katika ngazi zote mpaka kule kwenye jumuiya kwa kazi. Na niwapongezeni waamini wote wa parokia hii. Yeye alipenda sana afike hapa siku ya leo, lakini kutokana na shughuli nyingine za kichungaji katika jimbo letu ameona anitume mimi, na naomba mjisikie kama yeye amekuja pia. Na nimefurahi kufika hapa kuonana na wanakikavu. Nakumbuka nilipokuwa msimamizi ndio nilitaja hapa kwa parokia, kamleta Baba Padri hapa. Niliona kuna mbegu nzuri ya imani. Kwa hiyo wale watu wasikae peke yao, wawe na mchungaji. Naliona ile furaha yenu na nimefurahi kufika hapa Kuona jinsi mnazidi kupanuka vizuri kiroho. Na
Naomba tumshangilie, ndiye aliyetuteua, ndiye aliyetuteua tukawa parokia teule.
basi nimefurahi kufika kwa niaba ya Baba Askofu, lakini basi naulizaga maswali. Nikishafika mahali kama hapa nauliza maswali kidogo tu, na anayejibu ni mwenyekiti. Mwenyekiti yuko? Mwenyekiti parokia. Kama hayuko msaidizi wake. Kama hayuko basi kiongozi mwingine yoyote yule tu.
Hawa watu wapo, nimewaona, labda wako nje.
Wapo.
Mwenyekiti halmashauri walei parokia teule.
Karibu. Wewe ndio mwenyekiti eh? Asante. Unaitwa nani? Constantine Peter Shio. Leo ni sikukuu yenu na nimekuja hapa kufurahi pamoja na ninyi baada ya Baba Askofu kunituma hapa. Sasa wewe ni mwalimu? Wangapi ni walimu hapa, hata waliostaafu na walioko walimu? Nyosha mkono wanisaidie. Kuna mwalimu pale. Aha. Sasa au sisi ambao tumesoma huko shule ya msingi, tumesoma vile vile sekondari na hata vyuo, tulikuwa tunafanyaga mitihani, si ndio? Mtihani basi kuna kupata marks. Ukipata 95 mpaka 100 unaandikiwa excellent. Yaani vizuri sana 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 sana. Super. 95 mpaka 100. Kama nitakosea walimu nisaidie. Kuanzia hapo 95 uje mpaka kwenye 85 hapa unaandikiwa very good, vizuri sana. Naona eh? Mwenyekiti unasikiliza eh? Kitoka hapo 80 uje mpaka hapo 70, 65 hivi au 60. Naambiwa good, vizuri. Hawapambi vizuri sana sana, wewe hapana. Hawafanyi hivyo. Ukianza hapo 60 kurudi mpaka 50 wanakuambia fair, wastani. Alafu ukitoka hapo 50 rudi mpaka 35 hapo wanakuambia dhaifu au bad. Kitoka hapo 30 kurudi huku mpaka 0, very bad, dhaifu sana, poor. Ndio Maxi baba mtu sijui nimepata. Sasa yani mwalimu. Sasa hebu niambie mwenyekiti, katika maisha yenu ya kiroho tangu mmekuwa parokia teule, tuwape ngapi? Ni A, A ni kuanzia hiyo excellent, A plus. Alafu kuna A ya kawaida hapo 85 mpaka 75. Au kuna B hapo kwenye 60 60, 70 70 hapo. Alafu C hapo kwenye 60 rudi hapo 50 50 hapo. Basi na DD hapo. Sasa wewe uko wapi? Ni A au ni excellent au ni very good au ni good? Uko wapi? Amesema wageukie waambie uko wapi?
Tuko B.
Yeah, amesema yuko B, maana yake ni hapo 70 mpaka 65 hapo. Mnasemaje ninyi? Ni sawa? Kiroho na kimwili, sawa eh? Kwa nini sio excellent? Kwa hiyo yeye anasema yuko good B. Sawa eh? Mmekubaliana naye? Mmekubaliana naye? Haya, sasa kuna kazi kubwa iliyoko hapo mbele yetu. Kufanya nini? Kuwania tupate nini? Tupate A. Walau A yenye very good.
Excellent huko mkifika safi sana. Lakini bisi katika tafakari ya namna hii. Asante mwenyekiti, umeshajibu maswali kwa niaba yao, basi unaweza kurudi hapo ulipokuwa, alafu tuendelee. Nikipata tena swali nitakuita tena. Ehe. Sasa basi ndugu zangu, kazi iliyoko hapo ni kutafuta nini? Kutafuta A. Kutafuta vizuri sana. Kazi iliyopo ndio hiyo. Sasa muangalie ni kitu gani kinatufanya tusiwe vizuri sana. Mnaangalia katika jumuiya zenu, katika familia zenu na katika maisha yenu kuhusiana na parokia kwa ujumla. Manake mkiniambia ninyi mko B, mnataka kuniambia kwamba hamko tayari kumwambia baba askofu afike hapa kuifanya parokia kamili hii, si ndio? Mnaendelea kuwa tu hapo hapo kwenye parokia teule. Sasa mtataula taula mpaka lini sasa? Yeah? Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi kubwa fanya nini? Ya kufanya. Na sasa tutamuomba somo wetu Mtakatifu Andrea atujalie tuweze kweli kuwa mitume wa Yesu, kuwa wafuasi wa Yesu. Tumesikia katika Injili Yesu anawaita hawa mitume wake. Walikuwa na majitoleo. Sawa? Walikuwa na majitoleo, walikuwa na wanavua samaki huko, wanafanya kazi kwa ajili ya familia zao na shughuli zao za kibiashara. Lakini Yesu anawaambia njooni mnifuate. Walifanyaje? Walikataa. Wakaacha vitu vyao vya uvuvi, mitungi, kila kitu, wakamwacha na baba yao eti, wakamfuata. Wamemuacha vitu vyao, hawakujali vile vitu, hawakujali biashara yao, hawakujali tena kipato kwa ajili ya familia zao. Walimuona huyu ndiye mwenyewe, wakamfuata, wakaacha kila kitu. Na akawaambia sasa naenda kuwafanya wavuvi wa nani? Wa watu. Wakaacha vyote wakaenda. Kumbe katika kumfuata Kristu kuna kujiachia. Katika kumfuata Kristu kuna kuachia vitu vyako, kuachia hata shughuli zako, kuacha hata mambo muhimu, kaona kwa kweli hili sasa ndio la kwangu, liache kwa sababu ya nani? Ya Kristu mwenyewe. Sasa mkigundua hilo kwamba Yesu ndiye kila kitu katika maisha yako, katika maisha yetu, sasa tunaacha yale ambayo makandokando yanayotubana, tusisikie sauti ya Mungu, tusikie sauti ya Yesu inayotuita, tusikie juu ya wajibu wetu kwa kanisa la Mungu. Tunapoambiwa vile vitu kwa ajili ya kufuata Kristo, sasa tunapopata mafundisho yetu kanisani, tunapohubiriwa, tusikilize, tusikie utamu wa Yesu anayetuita, naye kwambia acha haya nifuate. Kila mmoja amfuate. Msifu Yesu Kristo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kuna gharama ya kumfuata Yesu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Tena akaenda mbele tena kidogo, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane ndugu yake, ambao walikuwa chomboni wakivua samaki pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, wakaacha vyote. Hapo shida kuacha vyote, kuacha makando kando yanayotunyima mahusiano mazuri na Mungu. Hii ndio sababu tunapata bei, hatujapata vizuri sana. Kama utajikunjia na cha kwako binafsi, huoni mahitaji yako katika Mungu, basi hali yako ni ngumu. Ndugu zangu wapendwa, sasa lazima tumuige mtakatifu wetu huyu Andrea, somo wetu.
Atujalie tuweze kuwa na moyo wa kuitikia sauti ya Mungu katika kanisa. Sasa mimi sijajua hapa mnaelewanaje, mnaitikiaje mambo yenu, sijajua. Lakini lazima tulijue hilo na tulitafakari, ili tukija mwakani tena, Mungu akijalia siku kama ya leo, tuseme si ni vizuri sana au vizuri sana sa excellent. Si ndio eh? Kwamba kule kwenye jumuiya tunasikilizana, tunahudhuria jumuiya, tunatimiza wajibu wetu kwenye jumuiya, kule kwenye familia kuko vizuri, hakuna magomvi, tunasali sala. Manake familia ni kanisa la nyumbani, na kanisa manake ni mahali penye sala, mahali pa sala. Je, pale kwenye familia tunasali? Kwenye jumuiya zetu tunasali? Kwenye jumuiya mtaa au kanda tunasali? Tuko pamoja, tunashikana pamoja. Je, mahudhurio yetu kwenye jumuiya katika sala, maana kule kukutana kule ndiko kunatuleta pamoja. Watoto wa Mungu wanakutana pamoja. Sasa ukiona mahudhurio kwenye jumuiya zetu ni hafifu, kwenye jumuiya zetu mitaa hafifu, mahudhurio kanisani huko hafifu siku za Jumapili, basi hali yetu ni mbaya. Tunashindwa kujinyima. Ndugu zangu, katika somo la kwanza kuna mambo mazuri tumeambiwa kuhusu imani. Imani ni jambo muhimu. Kama hatuna imani na Mungu, kama hatuna imani na Bwana wetu Yesu Kristo, hatutaweza kujiachia. Hatutaweza kujiachia. Imani thabiti ndiyo inayotupa nguvu ya kuweza kuitikia sauti ya wito wetu. Anasema pale, kuna sentensi iko pale, nitasoma tena. Basi wamuitaje yeye wasiyemwamini? Kama humwamini utamwita? Haiwezekani. Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Basi wamuitaje yeye wasiyemwamini? Kama humwamini utamwita Mungu? Sema. Hutamwita mwita. Na wamwaminije yeye wasiyemsikia? Je, tunaisikia sauti ya Mungu inayotuita sisi katika maisha yetu ya kiroho? Tunasikia? Hebu niambieni Wakristo wangu, sauti ya Mungu inatujiaje sisi? Niambieni ninyi wa mama ana wa mama wa imani. Sauti ya Mungu tunaisikiaje? Kwa njia ya nini? Njia ya sala eh? Na kingine tena njia ya nini? Neno la Mungu. Ehe. Na njia gani tena? Njia gani tena? Hiyo tu. Maisha ya kumpendeza Mungu. Ehe. Utaishi maisha ya kumpendeza Mungu baada ya kusikia, si ndio? Sasa unasikiaje? Sauti ya mitume, sauti ya viongozi wa kanisa, si ndio? Tunasikia sauti ya viongozi wa kanisa, tunaisikia. Tunasikiliza tunayoambiwa kanisani wakati wa mahubiri, tunasikia. Sijui sasa tena mwamwaminije yeye wasiyemsikia? Kumsikia Mungu. Sasa usipokuja kumsikiliza Mungu utamwaminije sasa? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Mnawahubiri hapa? Mnawahubiri? Mbona mnaniangalia leo? Mnawahubiri? Eh? Kama vile padri wenu ni mhubiri, si ndio? Anahubiri hahubiri? Kama hahubiri niambie nikamwambie baba askofu huyu hahubiri tena. Anahubiri, najua namfahamu sana, anahubiri. Sasa kwa hiyo panahitaji mhubiri kusikia neno la Mungu. Tulikuwa tunafundishwa na padri mmoja, alikuwa anatufundisha wimbo mmoja, natuambia Sikia neno la Mungu upate kuokoka. Sikia neno la Mungu upate kuokoka. Alafu kasema tena, neno la Mungu twapata kwa njia mbali mbali. Neno la Mungu twapata kwa njia ya wahubiri. Neno la Mungu linatujia kwa njia ya wahubiri. Tasoma neno la Mungu ndio, lakini unahitajika pia mtu akusaidie kulitafuna na kulisikia. Je, mnafanya hivyo? Na sio padri peke yake, wako na wale tunapokutana kule kwenye jumuiya, tunapomegeana neno la Mungu, ama sio jamani? Ndio wapo. Wako watu wanaoweza kuhubiri, Wakristo. Wako maaskofu wanatuhubiria, wako mapadri wanatuhubiria, wako mashemasi, wako walei pia wanaotuhubiria. Sasa kwa nini tusisikie sauti ya Mungu? Hatuwezi kusema kwamba tunasikia sauti kama hatuna imani na huyo. Tena wahubirije wasipopelekwa? Kwa lazima wapelekwe watumishi. Hao mitume sasa unaona Yesu amewapeleka waende, anawafundisha alafu anawapeleka waende na wao wakahubiri na wanamletea mrejesho. Nasikia ametuma wale 72 waende wakahubiri kila mahali. Na waliporudi wamerudi kwa furaha wakimueleza jinsi walivyohubiri na watu walivyowasikia. Hayo ndio maneno. Sasa ndugu zangu, amesema ni mizuri kama nini miguu ya wahubirio habari ya mema. Kwa hiyo mahubiri yetu ni juu ya habari ya mema, lakini si wote waliotii ile habari njema. Sasa hiyo kutokutia habari njema sasa ndio kuna tudumaza sasa. Unadumaa. Unakataa kusikiliza sauti ya Mungu. Unakataa kusikiliza wahubiri wako. Unakuwa na madharau na wahubiri wako. Unakuwa madharau na neno la Mungu. Hufiki mahali wanangu, wapendwa wa Kristo wangu, hatufiki. Lazima tuangalie. Na kila wakati tunapohubiriwa, hata kama Jumapili nimehubiriwa neno hili, ile inayokuja tena sio kitu kile kile, ni kitu kingine kabisa. Hata anayehubiri anaona ni kitu kingine kabisa. Neno la Mungu li hai na kila wakati ni jipya, linakufanya uwe mpya kila wakati. Kwani leo umeanza kuhubiriwa eti wa Kristo? Wewe tangu mpaka leo umekuwa unakuwa na umri ule nao miaka 50, miaka 60, 70, miaka 30, 40. Leo ndio umeanza kuhubiriwa. Lakini kila unapokuja unaona kitu kipya kinachokusaidia ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako. Sasa la maana tuwe na sikio la kusikia sauti hiyo. Sasa naomba niseme neno moja ambalo askofu pia ametaka niwaambie. Sinodi. Hebu semeni sinodi. Sinodi kwa kifupi kabisa maana yake ni kama kuwa pamoja, kutembea pamoja. Tembea pamoja. Unajua mimi nakumbuka nilipokuwa tulikuwa hapo watoto, tukitoka shule tulikuwa watoto wadogo sasa. Tukitoka shule tunatembea pamoja, tunashikana mikono yetu hivi. Sijui kama nyinyi mmeshapitia huko. Tunashikana mkono kama mstari, alafu mnafunga barabara yote mnatembea pamoja. Mnaenda mnafurahi kweli. Sasa sijajua mimi nilikuwa nakuja kusema kumbe tulikuwa tunafanya kitu cha maana kwa vile hatukuwa tunajua. Natembea pamoja. Sasa sinodi ni kama tembea pamoja na tunashikamana. Tuende pamoja. Lakini kuna neno lingine ambalo Baba Askofu amependa sana liwepo katika sinodi: masikilizano. Kusikilizana, kusikiliza sauti ya Mungu inayotujia. Sasa kesho kutwa Jumamosi tarehe 2 tunazindua rasmi sinodi ya jimbo letu la Moshi. Tumpe Mungu sifa na shukrani kwa kweli. Na tayari Baba Askofu ameshaunda kamati endeshi ambayo ina watu kama 50 hivi, mapadre, watawa, Walei wakubwa kwa wadogo, ambao wataandaa kutembea pamoja kwa muda wa miaka miwili. Jumamosi itazinduliwa rasmi sinodi na atakuja Baba Askofu Mkuu Amani Isaac Amani wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ndiye atakayefika kama mgeni rasmi na kuzindua rasmi hiyo sinodi. Tutembee pamoja katika jimbo letu Katoliki la Moshi. Naona jimbo letu ni la miaka mingi. Lianza tangu mwaka wa ngapi? 1950 na ngapi? Hamjui hata historia ya jimbo lenu jamani. 1950 50 na ngapi? Jamani. Hamjui historia ya jimbo lenu. Jimbo letu lilianza mwaka 1950 na ta? Hakuna hiyo tano kwa na tatu. Kwa hiyo unaona tunaenda huu ni mwaka 2000 na ngapi? Na 23. Ukipiga mahesabu ni miaka mingapi hapo? 70 70. Sasa miaka 70 tunatembea hivyo tu. Ni gari linalotembea. Halijafanywa ukarabati. Miaka 70 hakuna ukarabati. Baba Askofu sasa ameona ni vyema kuanzisha hii sinodi ili gari hili tunalolitembea la imani yetu katika jimbo letu la Moshi kwa miaka 70 hiyo lifanyiwe ukarabati. Na ni ukarabati mkubwa kabisa. Hiyo ni jambo zuri na takatifu kwetu sisi wanajimbo, sawa eh? Umeelewana jamani? Naanza kupigia debe hii sinodi ili na nyinyi mwanze kujua haraka kabisa. Na mna bahati kweli, nawaambia leo. Mjue kwamba Jumamosi ni kitu gani kinachofuata. Na mkitaka fuatilieni ibada hiyo kwenye Katoliki Moshi Online TV, hawa vijana wetu wanaokuja hapa. Kuanzia saa 4:30 pale utaona hiyo kazi kama utapata nafasi. Usipopata nafasi saa hizo, fungua jioni. Wakati umepumzika uangalie vizuri. Sawa jamani? Kwa hiyo amesema tutembee pamoja, lakini ameweka neno kusikilizana. Sasa juzi yalitokea maoni. Tulileta kuomba maoni kwenu kuhusu kanisa. Mnaonaje kuhusu kanisa, mambo ya imani, mambo ya maadili, tunatembeaje kwa pamoja? I say waliandika vitu. Mliandika? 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 Cha mapadri, cha watawa, cha kwenu wenyewe mkaandika, mani nini yote. Lakini ndio vitu vilivyoko katika nini? Katika kanisa sasa. Sasa tunaangalia vile ambavyo tumeona ni changamoto, tuvifanyie kazi, lakini kwa masikilizano. Na yote tuyafanye upya katika nini? Katika Kristo. Tutakuwa na kauli mbiu itatungwa siku hiyo, itatolewa siku hiyo ya Jumamosi. Namna tutakavyotema sinodi ya Jimbo Katoliki Moshi tutaitikia. Kwa hiyo yote tunafanya tuanze tena upya. Tuangalie yale ambayo yanatufanya tunadumaa kiimani. Labda Baba Amani angeweza kutuuliza siku hiyo, hebu semeni katika jimbo hili ni excellent au very good au nini? Basi na askofu wetu angepaswa kujibu sasa. Ni excellent au ni very good au ni good au ni fair au ni poor, basi angejibu kama mwenyekiti alivyokuwa anajibu hapa, si ndio? Kwa hiyo lazima tujitafakari na sisi wote kuanzia kule kwenye familia tujitafakari, imani yetu imekaaje, maadili yetu yanakaaje na kadhalika na kadhalika. Tuone kwenye jumuiya zetu, je, si jumuiya zipo zina nguvu gani? Kama mwanzoni au zimekwenda chini? Yaani tuangalie mambo mengi tu, mengi mengi. Hapo ndipo tutoke hapo tuanze upya. Na yote tuyafanye upya katika nini? Katika Kristo. Kwa hiyo tunasikilizana. Sisi wametusema mapadri, sawa kabisa, lazima tusikilize. Kumbe wale wetu ni hivi wanataka 1 2 3. Na ninyi hivyo hivyo tunasikilizana, kumbe ni hivi 1 2 3. Viongozi wa halmashauri leo wametusema hivi hivi hivi. Lazima tusikilizane. Hivi hivi watawa, kila mmoja kwa nafasi yake aone sasa ni kitu gani katika Kristo cha kurekebisha ili imani yetu iendelee kukolea na iende mbele. Imani yetu sasa hivi inaterereka, pengine tunaona sasa hivi makanisa ya maturubali yamezidi huko na tunakwenda huko, mengine yamejengwa kwa manani ya mpunga, hayo majani ya mpunga, Lakini wanasali kule, wanachuchuma kule, wanasali. Sasa ni nini hicho? Ni nini? Wengine wamezeka kwa majani ya migomba, wako wanachuchuma kule, maturubali. Na Wakatoliki imara kabisa, lakini wako kule. Nini? Sababu ni nini? Maisha yetu yanakwenda wapi sasa? Imani yetu inakaa wapi sasa? Tumsifu Yesu Kristo. Mbona mnaniangalia tu? Mmeshangaa? Lazima ili gari lifanywe nini? Ukarabati, lifanywe service. Liweke kama kuna grisi, iweke, kama kuna chuma ilivunjika iondolewe, iweke ingine. Kama kuna tairi imeisha iwekwe ingine. Kama kuna yani vitu vingi, kama kiti cha kukalia kimeisha kiwekwe kingine. Yani tulikarabati. Sasa baada ya miaka 70 tulione tena jipya linatembea na walioko ndani ya gari wanafurahi, wanacheka. Je, walio kwenye gari basi wako wamekunja uso au namna gani? Namna gani? Tunaangalia vitu vya namna hii. Si ndio jamani? Tutembee pamoja. Ni maklero, ni watawa, ni walei, kama ninyi wote tutembee pamoja na kila mmoja asimame mahali pake. Sasa tumuombe huyu mtume wetu, msimamizi wetu Andrea atujalie. Basi ndugu zangu, anasema basi imani ni chanzo chake ni kusikia. Unaona eh? Imani chanzo chake, bila kusikia huwezi kuwa na imani. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kristo anatuambia nini sasa? Hapo ushikilie hapo, Kristo anakuambia nini wewe mama, wewe mshirika wa moyo wa Yesu, mshirika wa Mama Ana, wewe usiye mshirika, wewe mwimbaji, wewe padri, wewe sister, wewe askofu. Yesu anakuambia nini? Jana tulikuwa na hiyo ibada ya kuabudu kabla kile kikao. Tukaambiwa kaeni dakika 20. Ongea na Yesu, msikilize Yesu anataka nini kwako wewe. Wewe unataka nini kwa Yesu? Tukakaa kimya. Mimi dakika 20 zilisha, sikujua hata zilishaje. Nasikiliza sauti. Na wewe unajisikiliza vile vile. Kwanza kusikia sasa, anzia kwako wewe mwenyewe. Nani alishawahi kufanya mkutano na nafsi yake? Nyosha mkono. Kufanya unajua mkutano ni nini? Mnakaa mahali mwenyekiti yuko nini na nini, sawa na wajumbe. Mnafanya mashauri. Lakini sasa je, mkutano wako wewe na nafsi yako, nani mwenyekiti? Ni wewe mwenyewe, si ndio? Na nafsi yako. Mashauri yanakuwaje? Kaa mahali, tafuta wakati wako, kaa mahali. Fanya mkutano na nafsi yako, iulize maswali nafsi yako. Mimi father fulani, mimi mama fulani, mimi kaka fulani, mimi fulani. Je, hili niko sawa sawa? Ujiulize swali. Na ukitaka kujiuliza, nenda kwenye amri za Mungu sasa. Ziko ngapi eti? Sio 15 eh? Sio 16? Haya. Watoto, mpo? Mko watoto wangu? Amri za Mungu ziko ngapi? Kweli? Wangapi wanazishika zote? Nyosha mkono. Nashika amri za Mungu wote kabisa, wanaoshika amri za Mungu zote 10 wanyoshe mkono. Wangapi? Ehe, kuna wengine wanyoshe mkono. Wangapi shusha mkono. Wangapi hawawezi kushika zote? Nyosha mkono. Kuna kamoja pale, kengine hatuwezi kushika zote. Hebu watoto, hebu niambieni. Wangapi walishaiba sukari nyumbani? Nyosha tu, usiogope mama akuoni. Nyosha. Hujawahi kuiba sukari? Nyosha mkono. Asante mwanangu, nyosha. Ehe. Walisha kuiba chakula cha mtoto nyumbani, nyosha mkono. Walishawahi kuiba kalamu shuleni, nyosha mkono. Waizi wako wengi. Waizi wako wengi. Alafu wanasema eti hapo hapo eti tunashika zote. Kazi ngumu kweli. Kumbe kuna waizi pale. Sasa lakini basi ndio hivyo maisha. Kwa hiyo unajisikiliza mwenyewe katika hizo amri za Mungu, mkutano wako na nafsi yako. Sawa eh? Haya, anza amri ya kwanza. Unakaa hapo wewe mwenyewe, sio sasa hivi eh? Amri ya kwanza inasemaje? Siabudu miungu wengine. Hapo namna gani? Unapiga mahesabu wewe, nafsi inakwambia wewe juzi ulienda kwa mganga kupiga bao, wewe juzi uliweka mtambiko, Wewe si ulifanya hivi? Wewe si mambo ya uchawi uliamini moja kwa moja? Ya pili, siape bure kwa hapo sasa bure kuapa bure hapa mimi kila saa hebu ruka hapo. Ya tatu, fanya siku ya Mungu hapo naenda misa, lakini siku ile mvua iponyesha nimesema kuna matope nikaacha. Hebu nenda. Ya nne, waheshimu baba na mama. Hapo baba yangu alishakufa na mama alishakufa, kwa hiyo hamna maneno. Lakini inadai mambo mengine, sio? Na wakuu na nini, wakubwa wako wanaokuambia, viongozi wako wa dini, viongozi wa serikali nini, hata mwenyekiti wa kijiji, we hata msimamizi wako darasa kama wewe ni mwanafunzi na kadhalika. Ya tano, usiue. Mimi sijaua. Sijaua kabisa hapo labda nina, lakini unaambia usiue pia kwa maneno, masengenyo nini, ni kuua nani nafsi za watu wengine, na pengine basi ulishawishi kutoa mimba. Hapo nasema ondoka, hebu. Ya sita nasema ya sita pita haraka. Ya saba usibe, pita haraka. Ya nane siseme uongo, pita haraka. Ya 10 kama ya sita tu, ya tisa kama ya sita, ya 10 kama ya saba. Sasa unabaki labda una kiamri kimoja au tuwili tu unabaki nalo. Sasa jiulize ndani ya roho yako, unasikiliza nafsi yako. Sasa ukisema hapo nimefika, hapo lakini hapana. Hapo unaposema unapita, kamatia hapo. Umesikia? Kama hali tu. Sasa uanze kurekebisha nafsi yako kwanza kabla hujaanza kusema kwamba tutarekebisha sijui wa nani na wa nani, tutembee pamoja sijui tusikilizane. Sikiliza kwanza nafsi yako. Ndio amesema hapa, yani anasema masikilizano. Lazima tuende kwa masikilizano. Chanzo cha imani, chanzo basi imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia. Unasikia sauti ya Mungu, kusikia kuja kwa neno la Kristo. Kristo anakuambia, anakufundisha nini? Lakini inasema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Hawa mitume sasa. Sauti yao imeenea duniani mote. Waliosikia sauti yao imefanya nini? Imeenea duniani. Na sasa mpaka sisi tuna imani huku. Hawa mitume wamefanya kazi na wamemwaga damu yao kwa kulisikia ile neno la Mungu, wakalishika, waliacha nyavu zao, wakawacha wazazi wao, baba yao na mama yao zao na ndugu zao, wakamfuata Kristo, wakasikia neno lake, imani yao ikaenea duniani mote, matendo yao yakaenea duniani mote. Na hata leo miaka ngapi tangu Yesu ameondoka duniani? Hawa akina Andrea miaka mingapi? Na itaendelea kudumu mpaka huku eti Kikavu, eti Mtakatifu Andrea huku Kikavu, Kikavu huku ametoka wapi? Andrea yule huku leo anakumbukwa hapa. Walijitoa, walikuwa na imani thabiti, walisikia sauti ya Mungu. Sasa na sisi tusikie hiyo sauti ituite. Na katika jimbo letu basi, Baba Askofu anapoanzisha hii sinodi, tuungane naye, tuanze kujisikia nafsi zetu, sauti ya Yesu inatuambia nini, ndio tuanze na sisi kusikilizana na kuonyana na kusaidishana kwa zaburi na katika upendo, basi tuweze kushikamana vizuri. Makleru wote, mapadi wetu, askofu wetu, mapadi wetu, waamini wetu, watawa wetu, tuwe kitu kimoja, imani isonge mbele, na hata watu wa mataifa wanapotuona waseme kwa kweli hawa ni Wakristo wa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo.